Anze kama mnavyojua kwa Waafrika, wazee wa nyumbani, mwenye boma, itakuwa mzuri sana mimi nikianza. Asante. Mimi kwanza ningependa kuanza na kueleza kwamba ninasulubiwa, I'm being hanged kwa ajili ya kuwhistleblow about a piece of land where Meru Youth Service imekuwa ikiendeleshwa na the past government ambayo ilikuwa inaongozwa na Kiraitu Murungi. So governor aliponituma pale kama Hustlers Ambassador niende niangalie Meru Youth Service inaendelea namna gani, I found out that hilo shamba ambalo linatumika kama ya Meru Youth Service ni shamba ambalo serikali ya county imekuwa ikilipa 325,000 per month kama rent ya hiyo shamba na hiyo facility. Kwa hivyo kama mwananchi wa kawaida, kama vile mwananchi yote angependa kujua, pia mimi ningependa kujua mbona Meru Youth Service inalipa rent ya 225,000, 325,000 per month, 325,000 per month kama rent. I went to find out kama hiyo shamba ni ya mtu binafsi ama ni ya serikali. To my surprise, governor alifanya uchunguzi wake na akapata green card ya hiyo shamba, akakuta hiyo shamba ni ya public. Hiyo shamba imerejistiwa ikiwa ya Igoji Harambee Secondary School. Kwa hivyo nika raise query na question na nika whistleblow, ni kwa nini serikali irent its own land na hiyo pesa ilikuwa inalipwa nani? Kuchunguza tukakuta hiyo pesa 350, 325,000 per month ilikuwa inalipwa Diocese of Meru. Kwa hivyo ndio gavana alichukua nafasi yake kama kiongozi akaandikia EACC ili EACC waweze kuchunguza wajue kama ni haki Diocese of Meru inafaa kuwa ina receive 325,000 per month, na mwanzo katika zile documents ziko pale za MYS walilipwa 5 million, na bado pia saizi pending bill ya Meru Youth Service, Diocese of Meru wanadai 7 million. Je, swali kubwa kwa EACC na barua imeandikwa, Diocese of Meru wanafaa kulipwa hiyo pending bill ya 7 million ili hali hilo shamba ni la public? Hiyo ndio moja. Ya pili ambayo nimeweza kuwhistleblow kama hustler na nikishikilia ule moyo wa hustler, president wetu ni hustler. Governor alinituma tena niangalie mambo ya pending bill. Kusoma ile pending bills za Meru ni nyingi sana. Pending bills za Meru zina amount more than 1.4 billion. Kwa hivyo nilipopekua zile pending bills nikakuta ya kwamba kuna baadhi ya barabara, kuna baadhi ya watu wana claim wametengeneza barabara za Meru County, na kuangalia ile document ya pending bill, moja ya mambo niliyoweza kunote nikakuta kuna kampuni fulani, na sio moja, kuna kampuni kadhaa ambazo hiyo ni kampuni imeandika jina lake ndio hiyo, alafu kwa ile column ya barabara gani wameunda wametengeneza, nikakuta hiyo barabara inaitwa various and several. So mimi kama mwananchi hasa wa kawaida nikauliza swali na nikaambia gavana achunguze hiyo maneno, ni barabara gani hiyo? Ni barabara gani hizo za Meru County zinaitwa various and several? So ndio niliadvise governor aweze kuchukua hatua ili wananchi wa Meru waonyeshwe ni barabara gani zinaitwa various and several, ili zikipatikana ziweze kulipwa, na kama hakuna barabara kama hiyo, wananchi wa Meru wamesema hiyo pesa isilipwe, kwa maana vile tunaongea saizi kaunti ya Meru hata haiwezi kulipa wafanyikazi wake, kwa maana wako na DR ya miezi 2 vile gavana alikuta mambo yakiwa. Kwa hivyo hayo ni mambo mawili ambayo yanafanya mimi nisulubishwe, na nikiongea hivyo, baadhi ya wana MCA wa Meru County ndio wameanza kunipiga mimi na kunichapa, wakiuliza Murega Baichu ambaye ni husband wa governor anaongea kama nani, na yeye si official wa serikali na yeye hajapigiwa kura, mpaka wakaanza kusema mimi nisiongee katika mikutano official ya serikali, na mpaka wakaandikia EACC barua ya kwamba mimi sifai kuongea katika mikutano official ya serikali. Je, hiyo mikutano official ya serikali ni kama gani? Ni kama mkutano ambao tumekuwa nao hivi juzi wa Mashujaa Day. Ule ni mkutano official. Wanasema mkutano kama huyo ukifika, mimi nafaa kukaa nyuma ya tent. Mkutano kama ile ya kuflag off chakula ambacho tunashukuru rais wetu Hasla President William Samoei Ruto amepea Wameru chakula ili kusaidia wale wamekithiriwa na hali ya njaa. Kulikuwa na mkutano ule wa kuflag off the food, pia huo ni mkutano official. Nikipatikana pale, MCAs wengine wanasema sifai kuwa pale, kwa hivyo nafaa nikae nyuma nisiende pale. Mimi kama ambassador wa Mahasona na patron nimeenda nimetafuta wafadhili ambao wanafaa kuja kusaidia vijana wetu. Nikitafuta wale wafadhili nafaa kuwaleta kwa ndani ya ofisi ya governor ili waongee na governor. Kwa hivyo viongozi wengine, MCAs wengine wanaona sifai kuingia kwa ofisi ya governor. Kwa hivyo nikipata mfadhili nafaa nifike pale kwa ofisi ya governor, nionyeshe mfadhili ndio ile ofisi ya governor, waingie peke yao, mimi nirudi nyuma ili isisemekane nimehudhuria ama nimeingia katika ofisi ya governor ilihali mimi sio mwajiriwa wa county na ilihali mimi sijapigiwa kura. Jambo la kushangaza, hata wamefika hali ya kusema mimi sio mwajiriwa wa serikali na mimi sio ofisa wa serikali. Kwa hivyo hata lile gari la governor, gari lake official, governor hafai kunipatia lift wakati anaenda kuhudhuria mkutano wowote. Wakasema kwamba hiyo gari ni official, and because mimi si ofisa wa serikali na mimi sijachaguliwa kwa kura, sifai kuingia lile gari la governor. Kwa hivyo mpaka sasa ningependa hii EACC wanisaidie, kwa maana kama sasa walipoandikia ile barua, imebidi mimi governor akienda kuhudhuria mahali, mimi imebidi niwe nakomboa bonda bonda ili inibebe, kwa maana sasa sifai kuingia ile gari la governor, kwa maana ni gari la serikali. Jambo lingine ambalo limenifinya sana pia, governor alipochaguliwa alipatiwa official residence. Official residence ni kumaanisha ni kama ile State House rais amepewa. Kwa hivyo imesemekana pia, kwa maana mimi sio mwajiriwa wa serikali na sijachaguliwa kwa kura, mimi sifai kulala ile residence. Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kuenda kulala, kwa maana sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. So ni kwa hisani, kwa maana nimeona yale mambo yameandikiwa barua ya EACC, ningependa EACC wanisaidie nijue mipaka yangu, wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali. Kwa hivyo ningeomba EACC wanisaidie pia mikutano, nielewe ni mikutano gani official ambayo ningefaa kuwa natumia, kwa maana sasa mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo gender based violence. Sasa mimi nashangaa mpaka kuanzia hiyo barua ilipoandikiwa EACC, mimi nakaa nyuma ya tent. Mimi sasa sibebwi na gari lile la gavana tena, sipatiwi lift na yeye tunapoenda mkutano, inabidi natafuta either ile bonda bonda chap chap. Na pia sasa kulala imebidi yeye analala residence official, mimi naenda kulala nyumbani kwetu ambapo tumejenga. Kwa hivyo naomba nisaidiwe na EACC wakuje pale Meru waweze kunidefainia mipaka yangu na vile nafaa kuwa nikifanya kazi kwa jinsi gani. Kwa hivyo ningeomba wananchi wetu na pia viongozi wetu, MCAs wetu, hayo mambo yote nikiangalia ni mambo ambayo hayawezi kusaidia mwananchi wa Meru. Mwananchi wa Meru tunafaa kuwa tunatetea mambo ya maji, Mambo ya barabara nzuri, mambo ya kupata bursaries, mambo ya agriculture na mambo ya our environment na mambo zingine kama zile. Kwa hivyo hiyo ndio maoni yangu, na hiyo ndio imekuwa ikifanya mimi niwe nikichapo sana kwa ajili ya kusimama kidete. Na pia kitu kingine ambao wanatetea sana, wanasema hii kofia sifai kuwa naivalia. Sasa kweli viongozi ambao wanachaguliwa kwa kura, kofia ni kitu ya kutetea. Hii kofia mimi ni msanii mwimbaji, nimekuwa nikivalia tangu miaka ya 1990s, na hii ni moja ya brand yangu. Na kazi nyingine ambayo nimepewa na gavana pale na nimeshangaa sana ni kazi ya kuwa patron na kazi ya kuwa ambassador wa Maasra. Sasa swali ni je, patron, hebu waende katika dictionary zao wasome jina patron. Patron inamaanisha ni mtu ambaye pia anaingia kwa mfuko yake anasaidia. Patron sio kazi ambayo ni ya mshahara. I'm not an employee. Jambo lingine ni ambassador. Mimi nimekuwa ambassador wa cultural ambassador, Ministry of Tourism and Bomas of Kenya. Wakati nilifanya hiyo ambassador sijawahi kupokea mshahara wowote. Kwa hivyo hiyo uambassador sio ule uambassador wa mshahara. Bomas of Kenya hawajawahi kunilipa chochote. Mimi ni ambassador wa culture ya Kimeru na si kumaanisha ati ni mshahara napokea. The other day Kawira Mwangaza was made an ambassador wa mambo ya macho. Sasa je, wakati kile kikundi cha kutetea mambo ya macho walimfanya ambassador, kwani hiyo ni employment walimpatia? Kwa hivyo tuache siasa nduni. Huo uambassador, hiyo upatron ni mambo ya kusaidia jamii. Mimi ni mfadhili, itabidi niingie kwa mfuko wangu niwe nikisaidia.
Wacha gavana aseme.
Asante.